Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wapalestina wanaweza kutajwa kama wanadamu wanaoishi katika mazingira magumu sana. Ni raia wa Kipalestina ambao walikumbwa na vita vya miaka 3 kati yao na Israel, ambapo jeshi la Israel IDF lilifanya mashambulizi na kuua zaidi ya watu 70,000 na kujeruhi zaidi ya watu 170,000. Hata hivyo, licha ya kuteswa na vita vilivyoua raia hao, lakini pia wamekuwa wakiteswa na njaa na kiukali. Sasa ni mvua kubwa zinazonyesha huko katika ukanda wa Gaza na kusababisha asilimia 90 ya mahema ya wakimbizi wa ukanda huo kuingia katika hali ya kutokuwa na amani tena. Wakati huu eneo la ukanda wa Gaza mvua kubwa zinaendelea kunyesha. Hadi hivi sasa zimeshaharibu asilimia 90 ya mahema, lakini wamekumbwa na vifo kutokana na baridi kali, lakini na maji mengi yaliyotuama katika mahema yao. Kwa mujibu wa msemaji wa shirika la ulinzi wa mji wa Gaza, kuharibiwa kwa mahema hayo ya wakimbizi kunatishia maisha ya Wapalestina wengi, na hivi sasa hali hiyo imesababisha vifo vya watu karibia 15 wakiwemo watoto wadogo watatu. Hali mbaya ya hewa huko Gaza na mafuriko kwenye mitaa na ndani ya mahema ya wakimbizi kumesababisha matatizo mengine kwa Wapalestina wasiokuwa na ulinzi. Mahamudu Basal, msemaji wa shirika la ulinzi wa mji wa Gaza, amesema kuwa hali hiyo imeshapelekea asilimia 90 ya mahema ya ukanda huo kuharibiwa. Utawala wa Israel unaendelea kuzuia misaada ya kibinadamu kuingia katika eneo hilo, jambo ambalo linazidisha matatizo na maafa makubwa ya kibinadamu katika ukanda huo. Duru mbalimbali za Wapalestina wa eneo hilo zinasema kuwa mahema ya wakimbizi katika eneo moja la magharibi mwa mji wa Gaza na karibu kitongoji cha Shujaiya yamezama kabisa chini ya maji. Wingi wa maji ya mvua umesababisha mafuriko yaliyoenea maeneo mbalimbali mpaka katika hospitali Al-Shifa, kiasi kwamba hata eneo la mapokezi la hospitali hiyo limezama kabisa chini ya maji ya mafuriko. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa mitaa mingi huko Gaza nayo iko chini ya maji hivi sasa kutokana na mvua kubwa inayonyesha. Mpalestina mmoja ameuawa siku ya leo Jumanne baada ya jengo la makazi kuporomoka kwa sehemu katika jiji la Gaza kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, ulinzi wa raia ulieleza. Vikosi vya ulinzi vya raia viliuchukua mwili wa Mpalestina huyo kutoka kwenye vifusi vya nyumba iliyoporomoka kwa sehemu katika kambi ya wakimbizi ya Shati, huku watu kadhaa waliojeruhiwa wakiokolewa, shirika hilo lilieleza zaidi. Leo asubuhi Jumanne, mvua kubwa na dhoruba zilipiga ukanda wa Gaza huku kukiwa na mfumo mpya wa hali ya hewa wenye shinikizo la chini. Kulingana na mwandishi wa Anadolu, maji ya mvua yalivuja. Maji ya mvua yaliingia katika sehemu kubwa katika hospitali ya Al-Shifa katika mji huo wa Gaza, na idara ya mapokezi ya dharura imeeleza kusababisha kazi kutatizika. Hospitali ya Al-Shifa, miongoni mwa hospitali kubwa zaidi ya matibabu katika ukanda huo wa Gaza, imekumbwa na mashambulizi mengi ya Israel katika kipindi cha miaka 2 ya mauaji halaiki na kupata uharibifu mkubwa. Juhudi za ukarabati wa Wizara ya Afya ya Gaza kufuatia usitishaji mapigano ulioanza Oktoba 10 zimeshindwa kutokana na Israel kuzuia kuingia kwa vifaa vinavyohitajika. Mashahidi waliambia shirika la habari la Anadolu kwamba maelfu ya mahema ya watu waliokimbia makazi yao pia yalifurika na kupeperushwa na upepo mkali ambao umekuwa ukipiga ukanda huo tangu Jumatatu jioni. Tuliamka na sauti ya upepo mkali ukipiga hema yetu. Tulijaribu kulilinda na kulishikilia, lakini upepo uling'oa hema na mali zetu zote zikaruka, anazungumza mwanamume mmoja alijitambulisha kwa jina la Khaled Abdelaziz akiliambia shirika la habari la Anadolu. Niko nje na mke wangu na watoto, tumeketi kwenye mvua, hakuna pa kujikinga, Abdelaziz aliongeza. Mamia ya Wapalestina wamejaribu kujikinga na maji ya mvua chini ya sehemu ya majengo yaliyoharibiwa na jeshi la Israel katika mji huo wa Gaza, kulingana na mashahidi walioelezea. Hata hivyo, Maha Abu Jazar, mama wa watoto watatu, alikuwa akikimbilia sehemu bila msaada na watoto wake baada ya maji ya mvua kuzamisha kabisa hema lao katika kitongoji cha Al-Mawas magharibi mwa Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza. Kwa ufupi ni kwamba Wapalestina wanaishi katika hali ngumu ya maisha ya taabu, na ni kutokana na kile ambacho kinatokea wakati huu. Kwanza, mashambulizi yanayoongezeka yanayofanywa na Israel dhidi yao, lakini pili ni kutokana na upepo mkali ambao umeambatana na mafuriko katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa.
Huko katika eneo la ukanda wa Gaza. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utapata habari hizi kwa mapana kupitia The World News.